Kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo? Haya, kaeni.
Karibu sana katika madrasa yetu ya Musa bin Umair, tunaomba ututambulishe jina lako.
Shukran sana. Kwa majina naitwa ABDULKARIM BAKARI, ni kocha wa mpira wa kikapu, mpira wa basketball. Mnafahamu mpira wa basketball? Haya.
Nini maana basketball?
Basketball ni mpira wa kikapu ambao unachezwa kwa mikono miwili, ambao una uwezo wa kudunda kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, ambako lengo ni kwenda kufunga kwa timu pinzani.
Tunaomba ututajie kanuni tano za basketball.
Kanuni tano za basketball. Kwanza, kanuni ya kwanza kabisa ni mchezo wenyewe. Sawa? Alafu swala jingine, kuna sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuendesha mchezo wenyewe, ambalo nakwambia la kwanza ni huo mchezo wenyewe, la pili eneo la kuchezea, alafu la tatu vifaa vinavyotumika kuweza kuchezea, eneo la nne ni uangalizi ambao unaweza kusema safety, sawa, katika mchezo wenyewe.
Kwa sababu ya nini mmeita basketball baada ya kuita majina mengine?
Basketball ni maana ni jina lenyewe ambalo linabeba maana halisi ya ile neti ambayo ilivyokuwepo. Ni kwamba kwa nini tunaita basketball? Ni kwa sababu basket nadhani mnaifahamu ni nini? Basket, kikapu. Sawa, basket ni kikapu. So kwa nini wameita basketball? Ni kwa sababu ya mfanano wa sehemu ambayo wanaenda kufunga au lile goli ambao wanaenda kufunga liko kwa namna ya nini? Kama kikapu. Sawa, na ndio maana imeitwa sababu ya basketball. Basket ni ile mfanano wa ile nyavu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kwenda kufungia, na ball ni ule mpira ambao unatumika wenyewe. Kwa hiyo ukiunganisha unapata basketball.
Kwa sababu gani basketball inachezwa na mikono sio na miguu?
Lengo la kuchezwa kwa mikono ni kwa sababu kupata urahisi wa kuweza kufunga, kwa sababu goli lake liko juu. Kwa hiyo aliogundua mchezo huo aligundua kwamba ni rahisi kutumia mikono kufunga kuliko kutumia miguu. Nafahamiana? Kwa sababu goli la basketball lina urefu wa futi 10. Na maana mimi hapa niliposimama sifikii hiyo futi 10, na maana ni zaidi ya futi 10. Sawa. So ili upate urahisi wa kuweza kufunga ni lazima utumie mikono kuweza kufanyaje? Kufunga, tofauti na kiungo kingine.
Ni kwa nini wachezaji wa basketball ni warefu?
Swali lako lina uwiano sawa na ninatoka kulijibu kwamba kupata urahisi wa kuweza kufunga, lakini haimaanishi kwamba basketball ni lazima wacheze watu warefu. Hapana. Ni mtu yoyote mwenye kimo chochote ana uwezo wa kucheza basketball. Kinachoangaliwa ni kwamba je, una uwezo wewe wa kuweza kufunga kwa urahisi ama la. So imewapa advantage watu warefu kwa sababu wao wanafikia goli, kwa sababu nimesema goli ni refu, futi ngapi? Futi 10. Kwa hiyo watu warefu inakuwa ina advantage wao kuweza kufikia sehemu ya kufungia kiurahisi zaidi, tofauti na wengine ambao wako na urefu mdogo.
Kwa nini umechagua kuwa kocha wa basketball? Na faida gani unaipata kwa kuwa kocha wa basketball?
Sawa.
Swali la kwanza, I mean, jibu la swali la kwanza, kwa nini nimechagua kuwa kocha wa basketball? Nimechagua kuwa kocha wa basketball kwa sababu ni mchezo ambao niliupenda tofauti na michezo mingine. Then baada ya kuupenda nikajifunza kuucheza kwanza. Kwa hiyo mimi nilianza kuucheza kwanza. Kwa hiyo baada ya kuanza kuucheza ikafikia hatua kwamba siwezi kuendelea kucheza kutokana na injury ambayo nimeipata. Nilipata kuteguka goti na kutokana na upenda mchezo sikusema kwamba siwezi kufanyaje kuacha hapa hapa, hapana. Nikaangalia nafasi gani nyingine ambayo naweza kuipata ili kuweza kubaki katika sehemu ya familia ya basketball. Kwa hiyo kukaa kuna nafasi mbili, mojawapo ikawa ni hiyo ya coaching pamoja na referee. Sawa. Kwa hiyo cha kwanza nilianza kuupenda mchezo wenyewe, then baadaye kisababisha injury ilisababisha mimi kupelekea kuwa kocha wa basketball. Lakini hata hivyo pia baada ya kuwa coach, kabla ya kuwa coach nilikuwa natamani pia kuja kuwa coach, lakini sikujipangia kwamba nitaanza kuwa coach hivi karibu. Hapana, hivi karibuni. Nilijipangia kwamba nikishafikia hatua ya umri kadhaa nishastaafu kucheza, ndo angalau naweza kuangalia namna gani naweza kuwa coach. So swali lako la pili umesema ni faida gani ambayo unaipata, si ndio? Jambo la kwanza, faida ambayo tunapata, michezo ni inatukutanisha na watu mbalimbali. So jambo la kwanza, faida ya kwanza ambayo naipata, nakutana na watu mbalimbali wenye nyadhifa zao mbalimbali ambao wanakuja kutazama mchezo au wengine wanaucheza mchezo wenyewe husika ambao ni basketball. Alafu pia faida nyingine unayopata ni faida ya kifedha. Kwa hiyo kutokana na kucoach najipatia fedha ambayo inaniendesha maisha yangu ambayo nilikuwa niko nayo.
Mchezo wa basketball, kwa nini marefa wanakuwa pembeni?
Mchezo wa basketball marefari wanakuwa pembeni ni kwa sababu ya ile movement za mule ndani. Jambo la kwanza ni mpira wenye spidi kuliko mchezo mwingine, na ni mchezo ambao unakutanisha kugusana, yani na maana zile contact ni zipo za kutosha, so hawawezi kupita katikati. Jambo jingine pia ni kwa sababu ya size ya kiwanja. Size ya kiwanja ina ukubwa wa mita 28 mpaka 30 kwa 15, sometimes mpaka 17. So umeona huo udogo jinsi gani ulivyo, ambako hauwezi kusema kwamba watu 10 ambao wanaocheza wawepo ndani alafu na wengine marefari pia wawemo mule mule ndani, kwa sababu mchezo wa basketball una marefari watatu. Kwa hiyo wakiingia pale inakuwa eneo ni dogo, kwa hiyo watashindwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza vizuri. Ndio maana marefari wanapita nje, lakini haimaanishi kwamba refari haruhusiwi kuingia ndani ya uwanja. Hapana, refari anaruhusiwa kuingia ndani ya uwanja na kuweza kukimbia mule mule ndani ya uwanja, lakini ikitokea mchezaji anataka kupita hiyo sehemu, refari atasogea.
Kwa nini mchezo wa basketball hauna washabiki wengi kama mchezo wa football?
Okay. Mpira wa basketball hauko na mashabiki wengi, ni kwa sababu ya nilichokuambia, umaarufu. Umaarufu wake sio mkubwa sana kama ulivyokuwa umaarufu wa football. Kwa hiyo ule umaarufu ambao uko nao football umeweza kusababisha kuleta watu wengi na kuweza kuupenda watu wengi, lakini kwa sasa hivi kadri tunavyoendelea unazidi kupata umaarufu na kutakuwa kuna mashabiki wengi tu ambao watakuja kuupenda mchezo wa basketball.
Asante sana, asante sana kwa kutuambia nini maana ya basketball, faida zake. Karibu tena.
Asante, nashukuru.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu.
Kazi ziwe za halali,